Za jioni. Sasa niliona tuongee kidogo kwa sababu nimekuja kuangalia maandalizi ya mechi yetu kubwa ya kesho ya Simba na Yanga au Yanga na Simba, vyovyote utakavyoweka. Ni mechi muhimu sana kwa nchi yetu. Ni mechi inayohusisha timu zetu kubwa kabisa kwenye nchi hii, lakini vile vile ni mechi inayohusisha timu zetu ambazo pia ni alama ya taifa letu kwa namna moja au nyingine kwenye sekta ya michezo. Ndio klabu kubwa kabisa zenye heshima katika ukanda wa Afrika Mashariki, huko SADC na hata Afrika nzima na hata dunia inajua kwamba kuna Simba na Yanga nchini Tanzania. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwa serikali, na mtaona mara zote inapotokea mechi ya Simba na Yanga, mimi binafsi inabidi nije kukutana na kamati mbalimbali za maandalizi kujiridhisha kuhusu maandalizi yenyewe ya mechi. Tunataka Watanzania kesho waje wafurahi, lakini pia dunia ifurahi kwa kupata mechi ambayo ina maandalizi mazuri na imeandaliwa kwa viwango vyote. Sasa kwa kifupi, nilikuwa napokea taarifa na kutoa maelekezo mawili matatu kwenye masuala ya kuelekea dakika za mwisho mwisho kuelekea hiyo mechi ya kesho. Cha kwanza nieleze kuhusu maandalizi ya uwanja. Kwa ujumla uwanja uko vizuri. Nafikiri mtapita pia kupata cuts zinazoonyesha hatua za mwisho mwisho kabisa za kuweka nyasi zetu vizuri, kwa maana ya pitch, kuhakikisha pitch iko vizuri tayari kwa dakika 90 za hapo kesho. Kwa hiyo uwanja huu ambao mnafahamu hivi karibuni tu ulipewa jina na la mzee wetu Benjamin Mkapa, kesho uko tayari kwa ajili ya mtanange huo. Katika maeneo yote maboresho ya uwanja yameendelea kufanyika, lakini pitch iko vizuri kwa ajili ya kesho dunia, Afrika na Tanzania kuhakikisha inashuhudia hii mechi muhimu sana. Sasa yako mambo ambayo pia ni muhimu kusisitiza kwa upande wa mashabiki. Mnapokuja kufurahia hii mechi kesho, tujiandae na sisi vizuri kuja kwa furaha, kwa amani na utulivu kushuhudia namna ambavyo vilabu vyetu hivi viwili vikubwa vimewekeza kwenye soka ambalo linatambulisha alama ya nchi yetu. Sasa kuna mambo mengine ni muhimu. Kwanza tuwasisitize mashabiki kuwahi kuja uwanjani. Milango itakuwa wazi kuanzia saa 3 asubuhi. Nasema hivi kwa sababu kuna changamoto ya watu kuja kurundikana muda fulani saa 8 9 ndio kila mtu anakuja uwanjani. Inaleta changamoto ya foleni, watu watalalamika. Tuna mageti mengi sana yatafunguliwa kesho, lakini ni muhimu sana watu wakaja mapema ili kutokuweka misongamano isiyokuwa na sababu kuelekea dakika za mwisho. Na mwingine wanakuja wengi ndio mpira umeanza, akisikia kelele huko mtu kakosokoso goli, sijataja ni upande gani, kakosokoso goli, watu wanavunja mageti kule kwa kulazimisha sasa kuanza kuingia. Naomba sana mashabiki tubadilishe tabia yetu na mitazamo. Mechi hizi wenzetu Ulaya huko, hii mechi ni siku ya picnic. Yaani acha shughuli nyingine zote. Njoo mapema, uje kufurahia, upumzishe akili, urelax. Sio kuja tena na pressure. Wiki nzima ulikuwa na pressure, kuingia unataka pressure na mechi yenyewe ikakupa pressure. Kwa hiyo unajikuta una furaha tu, afu unakuja kulaumu, oh, timu haikuwekeza wachezaji wazuri. Kila timu imesajili wachezaji wazuri tu. Sawa jamani. Kwa hiyo wewe usitengeneze una pressure yako huko, ukaja hata timu zimetoka draw unalalamika, ndio mchezo. Kwa hiyo usije ukawa na pressure nyingine ukaja kuzileta uwanjani. Njooni mapema. Na kwenye kuhakikisha pia uwanja hauwaboi watu, pamoja na kufungua mapema kesho asubuhi, lakini tumehakikisha kwamba burudani mbalimbali zitakuwepo wakati wote uwanjani. Mnafahamu nchi yetu ina urithi mkubwa sana wa wasanii. Kwa hiyo kesho kuna wasanii mbalimbali wa muziki wa kizazi kipya watakuwepo kwa ajili ya kuburudisha kabla ya mechi. Lakini vile vile kabla ya mechi kutakuwa na mechi za utangulizi under 20, mnafahamu ni kanuni, watacheza Simba na Yanga. Lakini kuna mechi ya Albino na watu wa Azam Media watacheza, ni hizo ni pre-match hizo zitakuwepo.
Azam Media.
Kwa hiyo hakuna dakika wala sekunde ambayo kesho Kwenye uwanja huu kutakuwa na nafasi ya kusema hakuna jambo linalokufanya uwahi uwanjani. Kwa hiyo watu wawahi tu vizuri. Kutakuwa na hizo burudani, lakini kutakuwa na hizo mechi na hao wasanii. Nafikiri mpaka kufikia leo jioni listi ya wasanii watakao perform kesho kama sehemu ya nchi yetu kuonyesha si tu sisi ni nguli na galacha kwenye maeneo ya mpira, lakini michezo na burudani vinaendana. Kwa hiyo tutashusha pia listi fulani hapa amazing. Listi ya back to back ya wasanii ambao watafanya watu dakika zote utakazokuwa hapa uwanjani kesho mapema usijutie kwa nini uliwahi. Kwa kweli tusisitize hilo na utamaduni huo mpya. Lakini kesho pia tutahakikisha tumeshakuwa na mtoa huduma hapa kwenye uwanja huu wa Mkapa. Kwa hiyo kutakuwa na vyakula vya kutosha muda wote kuanzia asubuhi. Ukitaka chai utaikuta ipo. Chakula cha mchana kwa sababu kitatukuta hapa kitakuwepo. Cha jioni tu hatuwezi kuendelea kutoa jioni, lakini watakaopenda labda amefurahi baada ya mechi, cafeteria itaendelea kuwepo. Lakini ambaye pia labda atakuwa kwa namna moja au nyingine matokeo yamemuumiza pia, inawezekana akaweka huko sijui kabeti na mkewe, sasa anaogopa kwenda nyumbani, pia chakula kitakuwepo mpaka jioni. Kwa hiyo unaweza ukabaki tu hapa baada ya mechi ukaamua uendelee kupiga chipsi, kuku na nini, vitakuwepo. Lakini hivi ni kwa biashara, msije mkasema katibu mkuu amekuja ametoa ofa. Yuko mtoa huduma, kwa itakuwa bei tu nafuu ambayo itamfanya kila Mtanzania aweze kuiafford. Kingine cha kusisitiza sana kwa mashabiki ni kwamba tuingie kiusalama sana. Huu uwanja mkubwa serikali imewekeza, imepewa jina kubwa la kiongozi wetu huyo. Kwa hiyo tuingie kwa amani. Bado kuna changamoto, watu wanakuja na vitu ambavyo hata ukimuuliza ulikuwa unaenda nacho wapi haelewi. Watu wanakuja na bisibisi, visu, mwingine anapanga. Sasa tunashukuru, inawezekana umetuheshimu sana. Ulitoka shamba ukaona unganishe moja kwa moja wapi? Moja kwa moja Taifa. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa na panga huko la kufyekea fyekea. Basi tutaweka utaratibu sehemu muache hivyo vitu, baada ya mechi mtachukua. Lakini tuombe sana watu waepuke kuja na vitu ambavyo vinaweza kuhatarisha usalama wao na usalama wa mashabiki wengine. Naomba hii nirudie kusisitiza, tuzichukulie hizi mechi kubwa kama hizi za Simba na Yanga kesho ni kama siku ya picnic. Yaani mimi ningetamani sana watu tuwe na utaratibu wa kuweka ratiba kwamba kesho ni Simba na Yanga na kwenda kufurahia mpira kuanzia asubuhi. Sio upite shamba urudi hivi. Naomba yani kama inawezekana mtu uache shughuli nyingine zozote ili uweze tu kulipa nafasi ili tukio. Kwa hiyo ukija hapa wewe unajua mimi seremala nilikuwa nachomelea vitanda, umekuja na bisibisi, utapata shida. Kwa hiyo tujiepushe sana, lakini kama imeshindikana hilo, umepitia kwenye shughuli fulani, basi jitahidi sana kuacha vifaa vyenye aina hiyo vinavyoweza kuhatarisha usalama wako na usalama wa watu wengine. Hilo kwa mashabiki. Lakini vile vile nipende kusisitiza na kutoa utaratibu, labda nimalizie na mashabiki, nimalizana nao vizuri kabisa pia. Hii mechi ya Yanga na Simba ya kesho, pamoja na kwamba ni sehemu tunaichukulia sisi serikali kama sehemu ya nchi yetu kuwapa wananchi furaha na ni sehemu ya diplomasia, dunia itakuwa inaangalia, lakini nisisitize sana, hii mechi ni mechi ya muhimu sana kwa upande wa kila Mtanzania anayekuja. Tunapaswa kumlinda, tunapaswa kumhakikishia anakuwa na furaha. Kwa hiyo upande wa mashabiki, tiketi, viingilio vilitangazwa na zinaendelea kuuzwa katika maeneo mbalimbali, na nimeambiwa mpaka jioni hii ya leo, mpaka muda huu takriban saa 10, kuna zaidi ya watu 15,000 wameshakata tiketi. Sasa hii niwaambie Watanzania, hii naona ni kama rekodi hivi. Kwa sababu mara nyingi huu uwanja tunafika watu Ijumaa kama leo 7,000, 6,000, 10,000. Sasa kufika watu 15,000 mpaka leo saa 9 hivi na nusu, maana yake ni kwamba mechi ya kesho kuna uelekeo ikajaa mapema sana. Kwa hiyo niwakumbushe na mnisaidie kuwafikishia wale wote wanaotamani kuja wakate tiketi zao usiku wa leo. Wakichelewa sana labda ni kesho asubuhi, kwa sababu ni mechi ambayo ni kubwa, timu zimewekeza na wenyewe burudani mnaiona kwa kila upande. Kwa hiyo mashabiki wawahi sana, tuwasisitize kukata tiketi zao, tusije tukaja kupata pressure kwenye mageti, watu wamejaa, oh tiketi zimeisha.
Tiketi zinauzwa kwa uwezo wa uwanja. Kwa hiyo mpaka sasa ni takribani zaidi ya robo ya uwanja umeshajaa, inakwenda nusu. Sasa mara nyingi hii sisi kwa rekodi zetu sio hali ya kawaida. Ni kitu kinachoonyesha mtu ukichelewa unaweza ukajikuta kesho hauna tiketi. Kwa hiyo watu wajitahidi sana. Sasa kutakuwa na taratibu hizo, bei zimetangazwa, utaingia kwa geti lako, utaelekezwa vizuri, na niwasisitize watu wasijaribu ujanja ujanja kwenye kuingia kwenye hii mechi. Pamoja na kwamba tunaiona ni mechi ya michezo, nisisitize jambo moja au mawili. Cha kwanza, hii ni mechi ambayo sisi serikali tuna interest ya kulinda maslahi bora ya vilabu vyetu na wachezaji wetu. Wanaoenda kuumia pale dakika 90 ni wachezaji wetu. Kwa hiyo wewe huku ukitaka kuingia bure, hutaki kuchangia chochote, unawaumiza wale wanaoumia dakika 90 za kutuburudisha. Kwa hiyo niwakumbushe na kuendelea kuwasisitiza Watanzania tuache ujanja ujanja. Kesho ulinzi utakuwa mkali sana wa kila namna kwenye uwanja. Kwa hiyo usijaribu kabisa kuja kutafuta namna ya ujanja ujanja ya kuingia bure. Tuchangie pia, tuwe na moyo tu kwamba nachangia maendeleo ya michezo. Tuwe na ule moyo kwamba kata tiketi uchangie maslahi bora ya wachezaji wetu wanaoumia dakika 90 pale, wana riski sana maisha yao. Kwa hiyo kesho kwenye uwanja huu hapata kuwa na namna yoyote ya ujanja ujanja wa kusema leo sikati tiketi, nitafika tu pale Taifa, nitaangalia mazingira, nitaweka mipango, mikakati, feasibility study, strategic plan na strategic view na nini. Hautaweza. Mikakati yote hiyo haitawezekana kesho. So wahi tu tiketi yako, na viingilio nadhani ilikuwa 7,000 cha chini kabisa, kuna 10,000 na 15, 20, 30 mpaka 30 wale wakubwa kabisa kule VIP.
10,000, 15, 20, 30. 30 VIP.
Kwa tuchangie, yani ujione kabisa unatoa 7,000, unatoa 15,000 au elfu ngapi kwa muktadha wa kuchangia wale vijana wetu, tuwaonee huruma sana wanaoumia uwanjani pale. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana, lakini tumeweka pia utaratibu eneo la VVIP, nisisitize, tuna changamoto ile eneo huwa linajaa kuliko hata maeneo mengine. Kila mtu anawahi eneo la VVIP. Sasa kesho kuna utaratibu maalum, watu wamealikwa kwa majina na kwa kadi maalum. Kwa hiyo usichomoke tu ukasema mimi hapa Dar es Salaam ni maarufu sana, unachomoka tu unataka kwenda VVIP. Kuna mialiko maalum kuanzia kesho, na niombe sana watu wazingatie hilo, watii hilo na kuhakikisha si tu kila mtu anakaa anapokaa, lakini eneo la VVIP walau liwe na heshima ya VVIP. Sio kila mjanja mjanja wa mjini naye anakwenda VVIP. Kesho haitawezekana. Kwa hiyo wale tu walioalikwa, na hili nilisisitize sana, usitafute shida ukaja kubishana bishana na nini. Kutakuwa na kikosi maalum cha kuhakikisha upekuzi na kuhakikisha watu wanaokwenda VVIP ni wale tu ambao wamealikwa kwenda kwenye hilo eneo. Uwanja umejengwa kwa hadhi kubwa sana ukiuangalia. Kwa hiyo ukikaa popote tu unaangalia mechi, tuwaachie watu maalum na viongozi maalum wanaohitaji kukaa lile eneo wakae, kuliko kila mtu kutamani kwenda eneo moja la VIP. Kwa hiyo msisitizo ni huo. Sijui kama kuna kitu nimeacha. Tiketi zinaendelea kuuzwa, nimesisitiza, lakini unaona zinakaribia kwenda kwa kasi. Watu wajitahidi kuwahi usiku huu.
Mageti yanafunguliwa saa 3 asubuhi.
Mageti nimeshasema ni saa 3 kamili asubuhi. Kama kuna maswali hizo format za kwamba mgeni rasmi, lakini kwa maana ya viongozi wa kiserikali watakao kuwepo tutawaona kesho. Mimi mwenyewe nitakuwepo na wengine watakuwepo, lakini si mnafahamu jana Mheshimiwa Rais amekula kiapo. Kwa hiyo hatuna waziri mkuu, hatuna mawaziri, wale wote wameshastaafu kwa sasa. Kwa hiyo mtarajie wakija ni wastaafu, lakini wale ambao tuko bado kwenye kuendesha serikali mtatuona tu pale wengi, lakini sidhani kama ni itifaki sana za kimichezo kusisitiza mgeni rasmi.
Fungua, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.